Naam, uhali gani rafiki yangu, swahiba wangu, mwanafamilia wa Zanzibar Cable Television. Karibu tena leo kwenye siku nyingine na wakati mwingine kwenye kipindi maridhawa kabisa, kipindi kile ukipendacho, kipindi cha Kumi Bora. Kama kawaida yangu, Kumi Bora ni kipindi ambacho huwa kinakuangalizia vitu tofauti tofauti 10. Na leo hii kwenye Kumi Bora nimekuletea listi ya marais 10 ambao ni matajiri wanaotoka kwenye bara hili la Afrika.
Kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? It cannot be.
Tobacco, we don't smoke much of it. The Chinese smoke most of it.
Prosperous continent where all Africans live in dignity.
Kusho ukuthi umthandazo sesiwucedzile yini namuhla.
Kama kawaida yangu, mwana kumi bora wako nitaanza namba 10 hadi namba 1. Namba 10 ni Rais Robert Gabriel Mugabe wa Zimbabwe,
Arrogate the right to some to sit in judgment over others in carrying out this universal obligation. In that regard, we reject the politicization of this important issue and the application of double standards to victimize those who dare think and act independently of the self-anointed prefects of our time.
ambaye amezaliwa tarehe 21 Februari 1924 katika kijiji cha Kutama Southern, kwa sasa ndiyo Zimbabwe. Ana umri wa miaka 93. Aliwahi kumuoa Bi Sally Hayfron, lakini mwaka 1992 alifariki dunia. Na baadaye mwaka 1996 Rais Mugabe alimoa Bi Grace Marufu na ana watoto wanne. Rais Mugabe ana utajiri wa dola milioni 10 za Kimarekani. Namba 9 ni Rais Idriss Déby Itno wa Chad.
Idriss Déby est à nouveau plébiscité par le peuple tchadien pour occuper la fonction de chef de l'État.
Aujourd'hui, on peut parler des acquis importants, mais l'acquis le plus important, c'est la stabilité.
Amezaliwa tarehe 18 Juni 1952 katika mji wa Fada nchini Chad. Kwa sasa ana umri wa miaka 64. Idriss Déby ana wake wawili, wa kwanza anayejulikana kwa jina la Hinda Deby na wa pili anajulikana kwa jina la Bi Amani Musa Hilal na ana watoto wawili. Idriss Déby ana utajiri wa dola milioni 50 za Kimarekani. Namba 8, King Mswati wa tatu wa Swaziland.
Things.
Njengoba nihamba nje nibuyele emuva emakhaya, akusho ukuthi umthandazo sesiwucedzile yini namuhla.
Amezaliwa tarehe 19 Aprili 1968 katika kijiji cha Manzini nchini Swaziland. Ana umri wa miaka 49 na ana wake wapatao 15 na ana watoto 35. Kama ulifahamu, King Mswati ndiye kiongozi wa Afrika ambaye inasemekana kuwa ana wake wengi zaidi kuliko viongozi wengi wa Afrika. King Mswati ana utajiri wa dola milioni 100 za Kimarekani. Namba 7 ni Rais wa Cameroon Bwana Paul Biya ambaye amezaliwa tarehe 13 Februari 1933 katika mji wa Mvomeka nchini Cameroon. Kwa sasa ana umri wa miaka 84 na ana wake wawili. Wa kwanza Bi Jane Irene Biya alimuoa mwaka 1992 na wa pili Bi Jantala Vigarus. Rais Biya ana utajiri wa dola milioni 200 za Kimarekani. Namba 6 ni Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini.
Our good friends, the opposition. Hey, I'm telling you, you can think you live in another world.
You know, some people who could not pronounce Nkandla, they've now learned.
Amezaliwa tarehe 12 Aprili 1942 katika kijiji cha Nkandla Natali nchini Afrika Kusini. Rais Zuma aliwahi kuoa wake wapatao 6 kwa vipindi tofauti na ana watoto wapatao 20. Rais Jacob Zuma ana utajiri wa dola milioni 215 za Kimarekani. Namba 5 ni Rais Paul Kagame wa Rwanda.
It is a great pleasure and honor to address the National Assembly and the Cabinet of Djibouti. And I thank you for the invitation to do so. I would like to thank my brother and friend, President Ismail Omar Guelleh.
Amezaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1957 katika kijiji cha Tambwe nchini Rwanda. Rais Kagame ana umri wa miaka 59 na ana mke mmoja anayefahamika kwa jina la Janet Nyiramongi na ana watoto 4. Rais Kagame ana utajiri wa dola milioni 500 za Kimarekani. Namba 4 ni Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya.
Kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? It cannot be. And only for working 2 hours a day in a government hospital, and then they run to do private practice in their clinics.
Rais Uhuru Kenyatta amezaliwa tarehe 26 Oktoba 1961 katika mji wa Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta ni mtoto wa rais wa kwanza wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta ana mke mmoja anayefahamika kwa jina la Margaret Gakuo aliyemuoa mwaka 1991 na ana watoto watatu. Rais Kenyatta ana utajiri wa dola milioni 510 za Kimarekani. Namba 3, Rais Teodoro Mbasogo wa Equatorial Guinea.
Ahora África tiene que superar la etapa de países receptores de ayuda internacional a convertirse en países donantes, y es lo que nosotros estamos haciendo. África ahora, algunos países, como acaba de decir el señor director, ya hemos donado una contribución para otros países africanos. Empezamos por África.
Amezaliwa tarehe 5 Juni 1942 katika kijiji cha Kokan nchini Equatorial Guinea. Rais Teodoro ana umri wa miaka 74 na ana mke mmoja anayefahamika kwa jina la Constancia Mangui na ana mtoto mmoja. Rais Teodoro ana utajiri wa dola milioni 600 za Kimarekani. Namba 2 ni Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco.
ندين بشدة قتل الأبرياء، ونؤمن بأن قتل راهب حرام شرعا، وقتله داخل كنيسة حماقة لا تغتفر، لأنه إنسان ولأنه رجل دين وإن لم يكن مسلم. والإسلام أوصانا خيرا بأهل الكتاب، قال تعالى: لا نفرق بين أحد من رسله. وقال عز وجل: ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. إن الإرهابيين باسم الإسلام ليسوا مسلمين، ولا يربطهم بالإسلام إلا الدوافع التي يركبون عليها لتبرير جرائمهم وحماقاتهم، فهم قوم ضالون مصيرهم جهنم خالدين فيها أبدا.
Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco, jina lake kamili ni Said Mohammed, ambaye amezaliwa tarehe 21 Agosti 1963 katika mji wa Rabat nchini Morocco. Ana umri wa miaka 53. Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco ana mke mmoja anayefahamika kwa jina la Bi Salma Binan aliyemuoa mwaka 2001 na ana watoto watatu.
Mfalme Mohammed ana utajiri wa dola bilioni 2.5 za Kimarekani. Namba 1 ni Rais Jose Eduardo dos Santos wa Angola.
Olá, sejam novamente bem-vindos à B7 Online. Estamos novamente convosco, voltamos para mais uma notícia acerca do nosso país, Angola. E vamos falar, por exemplo, do José Eduardo dos Santos, que está prestes a deixar a recandidatar-se para 2017, segundo a AO24, que é Angola 24.
Amezaliwa tarehe 28 Agosti 1942 katika mji wa Luanda nchini Angola. Kwa sasa ana umri wa miaka 74. Rais Jose ana mke mmoja anayefahamika kwa jina la Ana Paul Jose dos Santos na ana watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Rais Jose dos Santos ana utajiri wa dola bilioni 3.8 za Kimarekani. Naam, rafiki yangu, sahiba wangu, natumai utakuwa umefurahia kwa kile ambacho nimekuletea siku ya leo, kwani wahenga wanasema hakuna lenye mwanzo lililokosa kuwa na mwisho. Na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri wa vipindi vingine vijavyo kupitia Zanzibar Cable Television Entertainment Unlimited. Langu jina Abdul Malik Anania. Kesho nayo ni siku, tukutane kwenye vipindi vijavyo na vijavyo na vijavyo. Asanteni.